Wao watasema.
Wananiambia mimi sasa, we tulia, sisi tunamjua baba yuko wapi. Sasa mimi nikaambia pale nyumbani, nikaambia watu wangu waliokuwa na, kaambia sikukwambia ni mimi. Kama hiyo gari ya mzee imeonekana haina mtu, hawa hawawezi kumtia gari ile, madhali kuna ghasia hizo, watamtia gari nyingine, ushampeleka pahala kumficha huyo.
Watakuwa
Mimi huyo nasema. Ah, kimya kimya kimya, nikakamata simu. Kampigia simu Kisasi marehemu. Akapokea mke wake naye marehemu hivyo hivyo, mama Kisasi. Mama Kisasi we, na mama shikamoo, marhaba, vipi? Nikamwambia mzee Kisasi yupo? Akaniambia akatoka. Kenda huko aliko pigwa mzee.
Kaona
Kenda hospitali. Mzee kapigwa, sijajua kama kafa. Nikaona kapigwa pengine kaumia. Tukatoka moja kwa moja nyuma huku kwa juni hapo. Mpaka tunaingia hospitali Mama Mapinduzi. Tunaingia pale, askari washajipanga mstari kutoka kule mpaka huku. Kuna ruhusa mtu kuingia pale ndani. Sasa mimi naingia pale na yule kijana. Wakanizuia. Jeshi wakazuia. Sasa mimi na mwanangu mmoja nilimlea anaitwa Haji Mrisho, nafikiri mnamkumbuka. Kuna watu wanaweza kumjua juu Haji Mrisho. Alikuwa kwenye jeshi, baadaye alikuwa ako pale pale katika wale waliosimama, naye akawa mmoja. Akaniona, akamwambia wenzake, akamwambia mama huyo mpisheni. Wote wakaweka silaha chini, wakanipisha. Nikaingia ndani, hakuna mtu. Yuko wapi bwana? Nkambwa yuko chumba kile. Kuna mtu kaniambia chumba kile. Kwenda pale nikakuta mtu keshakufa, kalazwa kwenye stretcher pale chini pale. Mzee yuko huko ndani. Nikafungua mlango tena, mzee ndo keshakufa, keshafunikwa. Lakini mimi bahati mbaya kulikuwa hakuna watu wa kupiga kamera. Maana wenzetu hawa Ulaya hawa,
Picha yani ile tukio limepita.
ingekuwa ipo ile. Kamfungua bwana. Hapo basi palikuwa na kazi.